Tulipata faida nyingi kwa sababu takriban taasisi zaidi ya 77 ziko hapa kuweza kushiriki maonesho haya. Hii inaonyesha kwamba mwamko umekuwa mkubwa sana, lakini pia kizuri chake ni kwamba kila taasisi ambayo ilikoko hapa ukiwauliza wanasema kwamba namba kubwa wamepitiwa pale kwenye sehemu zao za kazi kwa udahili au pia kwa kuuliza taarifa katika sehemu hiyo.
Okay.
Hiyo ni tija kubwa sana. Lakini nahisi kwamba kwa kuendelea zaidi ni kwamba ni waombe ambao walikuwa hawajashiriki pia waweze kushiriki kwa mwakani maonyesho ya sita, kwa sababu hapa ninaamini kwamba wengine walikuwa na wasiwasi wa kushiriki, lakini niwahakikishie kwamba hapa ni sehemu salama na watapata taarifa zote na watapata wateja wengi, na kwa kweli tutaweza kuendelea kielimu.
Maonesho haya yamekuja na fursa mbalimbali na tuweza kumsikia naibu waziri, tumemsikia waziri wa elimu mwenyewe Bi Leila Mohamed Musa, lakini pia tumeweza kumsikia makamu wa pili wa rais na kutoa pongezi kubwa sana kwako. Labda tunawaambia, tunawaahidi nini wawakilishi wengine wa vyuo ambao hawajafika katika maonesho haya na kushiriki, lakini pia hata wazazi na wanafunzi ambao bado hawajafika katika maonesho haya, na tumeambiwa hapa tunatarajia rais mwakani atakuwepo kuzindua maonesho haya. Hongera kwako.
Asante sana. Kwa kweli kama viongozi ulivyowataja hao wote waliweza kutoa nasaha zao mbalimbali, lakini pia waliweza kutupongeza na pia waliwapongeza washiriki wote kuweko hapa. Nadhani kikubwa ni kwamba niwatoe tena wasiwasi, naweza kusema kwamba na niwaombe, niwaalike kwa maonesho ya sita wote washiriki wawepo hapa, zaidi ya hawa tuweze kusema kwamba uwanja huu usiweze kutosha, tuhamie sehemu nyingine, kwa sababu tumeanza mbali, tulianza Mapinduzi Square tukahamia hapa, lakini hapa pangeweza kuongezeka, watu wangeweza kuenea, lakini naamini kwamba mwakani pataongezeka zaidi, na pale palipotokea kasoro sisi tunalibeba, tutaweza kujirekebisha, kwa sababu jambo lolote ukikosea lazima ujirekebishe. Na kwa kweli tunatamani mwakani, mwaka huu tumefurahi sana makamu wa pili wa rais ameweza kutufikia hapa, na tunaamini kwamba mwakani anaweza kuja Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye katika serikali yake kipaumbele chake ni elimu.
Elimu.
Na sisi hapa tunatoa elimu na jamii yote hii itaweza kunufaika kwa haya. Leo ni siku ya mwisho, lakini bado wananchi wanaendelea kufurika na tunatamani tungeweza kuendelea, lakini kwa sababu tulipanga hizo siku 7, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba leo tumehitimisha, lakini bado tupo mpaka jioni, wanaweza kufika kupata huduma hizo. Lakini pia niwapongeze sana Global Education Link kwa sababu wao wamekuwa ni wadau wakubwa wa elimu wa kuweza kuwasafirisha wanafunzi nje ya nchi. Kwa kweli wao ni wakala, lakini pia walituweza kutudhamini. Wao pia wametoa nafasi 50 za scholarship from Iran, na kwa kweli tutazitumia kama Watanzania, na waendelee kuwa na moyo huo huo wa kuweza kusaidia jamii kwa ujumla katika nyanja ya elimu.
Asante. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka umeweza kuyasikia maneno mazuri sana ya mwandaji mkuu wa maonesho haya ya 5 ya wiki ya elimu ya juu hapa visiwani Zanzibar, maonesho ambayo yameweza kusaidia kwa namna moja kuweza kuwakutanisha wanafunzi wa Zanzibari, wakazi wa Zanzibari, wazazi, walezi kuweza kuja kufika hapa kupata udahili wa moja kwa moja katika vyuo hivi ambavyo vimeweza kushiriki, vyuo kutoka Zanzibar pamoja na kule Tanzania bara, lakini vyuo kutoka nje ya nchi, mataifa mbalimbali yameweza kushiriki katika maonesho haya.
Informative TV, we believe in knowledge.